Tukisonga mbele, gavana wa kaunti ya Kakamega ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango katika baraza la magavana nchini, Fernandes Barasa, ameshabikia mgao wa shilingi bilioni 7 ambazo zitatumwa kwa serikali za kaunti 47 na nia ya kuzishirikisha kwenye mchakato wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kiwango cha wadi.
Akizungumza nje ya kongamano la kitaifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi mjini Nairobi, Gavana Barasa amesema pesa hizo zitazifaa serikali za kaunti pakubwa, kwani tayari mikakati imewekwa katika viwango vya wadi jinsi watashirikishwa kwenye mchakato huo mzima.
Key takeaways from this African Climate Summit is the conditional grant to support FLLoCA program, that is financing a locally led climate action program, where the counties received a total of 7.2 billion Kenya shillings that will go largely to capacity building of the climate action committees at ward level. This is in line with the government's approach of bottom-up transformation agenda, where the focus is actually at the bottom. And for us as the governors, we're really going to make a positive contribution towards this program, because the focus of having the capacity building for the ward committees will go a long way in supporting the agenda that we have on tree growing.
Kando na hayo, Barasa amewataka washirika wake kushirikiana kwa karibu na serikali yake jinsi wanaweza kutunza na kuhifadhi msitu wa Kakamega, mbali na kuwasaidia wakazi ambao wanaishi karibu na msitu huo jinsi wanaweza kupata njia mbadala ya matumizi ya kuni.
Secondly, we are also blessed as the Kakamega County for having the only existing indigenous rainforest, that is Kakamega Forest, which has over 1,000 bird species and 450 butterflies. We also have some snakes there. So we are taking the initiative of conserving the forest very seriously by partnering with key stakeholders like the Rhino Ark, UNDP, on matters fencing the forest. We are also asking them to provide alternatives to our villagers who depend on the forest on firewood. They provide alternatives, sources of firewood, which of course should be environmental friendly. So those are some of the initiatives we are calling upon our key stakeholders to come on board and support us in this endeavor. Thanks.
Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.